Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu, ambaye ametupa maisha haya katika dunia hii ili tuweze kutumika tuwe watumishi wake. Lakini napenda kukutia moyo sana katika nyakati ambazo tunaishi. Mioyo ya watu wengi imechoka na kukata tamaa, lakini bado hata leo Yesu Kristo anaweza kufanya mambo mengi. Kwa kifupi, jina langu naitwa Mchungaji Erick Ndunguru. Ninampenda Yesu na natumika chini ya kanisa la EAGT pale kama mchungaji na pia kama mwinjilisti ngazi ya taifa. Kitu gani ninachopenda nikutie moyo? Leo tuna mambo mengi ambayo tunapitia, na wakati mwingine watu wanavunjika moyo, wanaona kama Mungu vile hawezi kufanya kazi. Lakini tukiyasoma maandiko katika kitabu cha Marko ile 16 na mstari wa 17, Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa hiyo ni kazi kubwa ni kujenga msingi wa kumwamini Mungu ili ishara zikufuate. Wako watu wengi wanazitamani ishara bila kumwamini Mungu, na sasa inapofika mambo hayaendi vizuri, wanafikiri kama Mungu hafanyi kazi. Biblia inasema ishara zitafuatana na wao waaminio. Kwa jina la Yesu Kristo watatoa pepo, sio wataombea pepo. Tuko kwa ajili ya kuharibu kazi za shetani. Kwa hiyo ujengwe katika msingi mzuri wa imani. Katika kitabu cha Luka ile 10 na mstari wa 19, Yesu akasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowashinda. Kwa tafsiri nyingine, kanisa la Mungu limepewa ujazo wa Roho Mtakatifu na limepewa amri juu ya kazi za Ibilisi. Kwa hiyo tumepewa amri na Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kazi kwetu kuzitimiza amri, kuziharibu kazi za Ibilisi. Kama kanisa liko duniani ili kumwakilisha Mungu, kuziharibu kazi za Ibilisi. Na moja ya kazi za Ibilisi ni hata magonjwa, ni hata nguvu za giza, wachawi na vitu mbalimbali. Hizo zote ni kazi za Ibilisi, lazima zivunjike katika maisha yetu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana ile 14 na mstari wa 12, Yesu akasema wanaoniamini mimi watafanya mambo makubwa kuliko niliyofanya mimi. Tuko hapa kuyafanya mambo makubwa ambayo mwanzilishi ni Yesu mwenyewe. Na ndio maana katika sehemu hii ndogo sana ya CD hii tumeamua kuweka sehemu fupi sana ambayo itakusaidia kuona jinsi gani nguvu ya Mungu inaweza kufanya kazi na kuwasaidia watu wengi waliofungwa na nguvu za giza. Hakuna shida katika jambo lote, ukimwamini Mungu atafanya. Leo watu wengi wameshuka kiimani na kufikiri miujiza mingi inafanywa na nguvu za giza tu. Hata watumishi wakubwa wenye upako, watu wamefika waamini, wanafikiri ni Freemason. Freemason maana yake ni uchawi tu wa kawaida, lakini Mungu ni zaidi ya uchawi wowote. Upokee baraka utakapoona watu wengi wakifunguliwa katika CD hii fupi, wakutie moyo. Na hapa hata pindi unapokuwa na shida, utaona namba zangu katika skrini pale, zitakusaidia wakati mwingine kuwasiliana kwa ajili ya ushauri na maombezi. Mungu akubariki sana.
Jemedari wa mapambano, Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano, tutashinda. Ni mapambano na shetani, ni mapambano.
Wa Mungu, alafu tuingie katika jambo hili takatifu, jambo la kibiblia, jambo ambalo Yesu Kristo aliagiza, sio jambo la kidini. Haleluya. Amen. Nisome Biblia katika kitabu cha Mathayo 3, nianzie tena mstari wa 13 mpaka pale 17. Biblia inasema wakati huo Yesu akaja kutoka. Kwa hiyo nini ambacho kilimfanya Yesu akasafiri kutoka sehemu moja hata sehemu nyingine? Maandiko yanasema wakati huo. Maana yake zilikuwepo nyakati nyingi na mambo mengi, lakini kuna wakati maalum uliokuwa umepangwa wa ubatizo ukamfanya Yesu asafiri kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa ajili ya kubatizwa. Ni kama leo sisi tuko hapa, wengine mmetoka mbali, mmesubiri kwa muda mrefu, lakini huu ndio wakati huo ambao Mungu aliupanga leo ubatizwe wewe. Wakati huo, mwambie mwenzako, huu ni wakati wako sahihi wa kuzika utu wa kale na kufufuka katika upya. Moyo wako ufurahie jambo hili. Hili ni jambo la kiroho, sio jambo la kidini. Haleluya. Kwa hiyo akasafiri akaenda Jordan. Nini maana yake? Wakati mwingine watu watakuuliza kwamba unatakiwa kubatizwa, je, kama maji mengi hamna? Basi ni vizuri yachote tu kwenye kikombe wakunyunyizie. Wakikwambia kwa maswali yote, unaambia kama Yesu alisafiri kutoka Galilaya mpaka Jordan, hata kama hapa pote pangekuwa kuna maji, nitasafiri niyafuate hata kama ni Iringa mjini au Dar es Salaam mpaka nitimize haki yote. Maandiko yanasema baada ya Yesu kubatizwa akapanda katika maji. Manake Yesu hakuwa kwenye bakuli, alikuwa ndani ya maji. Ubatizo wa kubatizwa kwenye bakuli ni ubatizo wa mashetani. Yesu akapanda kutoka kwenye maji. Na leo wewe lazima uingie kwenye maji, baadaye upande kama Yesu alivyopanda. Lakini kwa sababu Yesu mwenyewe alianzisha, na sisi tunafuata nyayo zake. Ni vizuri tufanane na Yesu, sio na mtakatifu fulani. Amen. Tufanane na nani? Yesu. Tutoke kwenye maisha ya dini ya kusali sala ambazo hazina wokovu. Ile sala yetu, sina akili, sina Yesu moyoni, nimebeba mzigo, nahitaji msaada. Hizo hatuzitaki. Tunataka imeandikwa, niite nami nitafanyaje? So sala. Petro akamwambia tubuni mkabatizwe. Haleluya. Sisi tumetubu, kinachofuata kubatizwa, kisha kupokea vipawa na karama za Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndani ya ubatizo kuna mambo mengi yatatokea. Kumbusha. Mtakatifu Jehova Rafa, ninaweka maji haya chini ya mkono wako.
Maandiko yanasema mbingu
Asante Mungu, sehemu hii kama ilikuwa inatumika matambiko na nini na vivunja kwa jina la Yesu Kristo, bali nguvu ya ajabu ya Roho Mtakatifu ikatawale sasa. Watoto wako wanapoenda kutimiza agizo ambalo Kristo ulituagiza tufuate nyayo zako. Kwa jina la Yesu Kristo, maji haya yakashikwe na nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu, Holy Ghost fire, akatawale Roho Mtakatifu na nguvu ya moto kwa jina la Yesu. Kila kazi ya shetani, madini, vinyamkela, mapepo, vibwengu na yaamuru kwa jina la Yesu Kristo, yatakapokutana na nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia maji haya, Bwana yakaondoke na Roho Mtakatifu akajae kwa wingi ndani ya watu wako. Bwana akajitole mateka kwa jina la Yesu aliye Mungu mkuu, Bwana na Mwokozi, naomba na kushukuru machache. Amen. Makofi kwa Yesu.
Kama Injili imekwisha hubiriwa,
Fanya nini? Eh? Sasa paroko mjuu sijui atafanya nini? Ah. Hapa atakuwa ameshapata taarifa. Ah, kwa sababu wameweka wapelelezi wengi.
Jina la Yesu. Fire! Come out! Jina la Yesu.
Oh Baba, oh na nguvu zina wewe Baba, na uweza, utukufu kwako Yesu. Haleluya.
Fire!
Haleluya.
Fire! Fire! Come out!
Oh, utukufu kwako Yesu.
Fire! Fire!
Haleluya, utukufu kwako Yesu.
Kwa jina la Yesu, come out!
Baba, haleluya.
Come out! Come out! Fire! Come out! Moto! Come out! Come out! Come out! Toka ndani yake!
Kwako Yesu. Oh, haleluya.
Toka ndani yake! Toka ndani yake!
Utukufu kwako Yesu.
Toka kwa jina la Yesu!
Haleluya, wewe Bwana.
Come out! Toka!
Oh, Yesu.
Rudi kwa kuzimu! Rudi
Haleluya, haleluya.
kwa jina la Yesu!
Baba, na uweza niwe Yesu.
Moto, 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 shuka kwa jina la Yesu!
Oh, una wewe mamlaka na uweza ni kwako Yesu.
Kwa jina la Yesu! Wewe ni nani? Nani kakutuma humu?
Nimetoka mahali ya saba.
Baba, haleluya.
Umetoka wapi wewe?
Nimetoka mahali ya saba.
Utukufu kwako Yesu.
Nataka watoto. Nataka kikombe.
Umetoka wapi wewe? Umetoka wapi?
Natoka mahali ya saba.
Nani kakutuma humu?
Natoka mahali ya saba.
Haya, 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 moto, maji yana moto haya.
Kuna mwanamke amenichukua. Huyu mnanionea.
Mwache huyu. Haya, mwache.
Nina mimba, nitaenda wapi?
Haya, ondoka, toa uchafu wako.
Mnanionea mimi.
Fire!
Mnanionea. Mnanionea.
Kwa jina la Yesu.
Mnanionea.
Moto.
Nitaenda wapi?
Ondoka haraka, ondoka haraka.
Basi niamruni niende kwa mume wake. Niamruni niende kwa mume wake.
Rudi kuzimu kwa jina la Yesu.
Mnanionea.
Fire! Fire! Holy Ghost fire. Search! Search! Haya, ondoka. Mwili huu sio mali yako tangu sasa. Nguvu ya ajabu inaingia kwenye mwili huu. Haya, na ukomboa mwili huu tangu sasa awe mzima kwa jina la Yesu. Be free.
Yes. Hallelujah.
Haya, mpigie Yesu makofi wewe wa nje.
Sijaona, sijaona aliye kama Yesu.
Fire!
Oh, sijaona, sijaona aliye kama Yesu.
Haya.
Oh, sijaona, sijaona aliye kama Yesu.
Fire! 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 Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Ondoka, ondoka. Toka! Come out! Haya, ondoka.
Neema, Yesu amejaa.
Nani kakutuma uingie humu ndani?
Yesu amejaa.
Nani kakutuma uingie humu ndani? Unafanya nini kwa mwili huu? Unafanya nini kwa mwili huu? Come out kwa jina la Yesu. Unafanya nini kwa mwili? Nani kakutuma? Nani kakutuma hapa? Na kuwapiga sasa mwili huu na uwekea moto, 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 moto. Teketea. Haya, teketea. Teketea, ondoka. Haya, acha. Haya, come out. Ondoka. Acha tumbo lake. Acha kizazi chake. Acha kizazi chake. Moto, moto, moto. Mwili huu sio mali yako sasa. Haya, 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 makao yako yavunjike. Haya, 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 haya. Haya. Acha tumbo lake. Come out. Come out.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia utapona.
Wakati umekwisha. Wadakili ili kiboko.
Heshima kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, makofi, hakuna mwingine tena kama oh, kama Baba wa mbinguni, oh, kuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, Yesu, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna tena oh, kama Baba wa mbinguni tena kama Baba wa mbinguni, oh, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni tena ni Baba kama Baba wa mbinguni mwenye sifa
Kujua tu jinsi ya
mbinguni tena kama Baba wa mbinguni, oh, na ijulikane kama Yesu, kane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo.
Mfano tukio kama hili
Nikamwambia unaweza ukakuta hakuna mtu anayekusogelea kukuoa kwa sababu una pepo. Watu wakawa nafikiri utani. Sasa ninakwambia wakati mwingine na roho ya maarifa na hekima. Nikamwita dada mmoja kanisani, kanisa fulani dash dash. Nikamwambia wewe njoo, umeolewa? Nimwambia njoo, akaja alipofika nusu akaanza kunikimbia. Nikamwambia hebu mwanaume mwingine amsogelee, anakimbia. Nikamwambia unajua kwa nini anakimbia? Kuna pepo ambayo haikubaliani yeye awe jirani na mwanaume. Nilipoanza kumfukuza kanisani na yeye anakimbia, sio mchezo. Mpaka kanisani kwa mnacheka. Nikamwambia nilitaka niwaonyeshe kwamba kuna roho wakati mwingine inaweza kumzuia mtu. Mwanaume akikufuata akikwambia habari za leo, ushindwe pepo mkubwa. Kumbe wakati mwingine sio pepo, ndani yako kuna kitu. Huyu dada anayekwambia tulipovua pete ndipo majini mengi yakafumuka. Na mkanda pale nyumbani. Sasa nataka uombe pamoja nami maombi haya sasa. Simama juu. Sababu muda wetu umeisha. Hallelujah. Ambao hawana nini? Uhakika na wewe. Yale majina yakatae katika jina la Yesu. Yafute kwa damu ya Yesu. Yasifanye kazi ndani yako. Hallelujah. Moro mashaka. Biblia inasema utaijua haki yako, utakuwa mbali na kuonewa. Sasa wakati huu nataka tumuombe Mungu. Tuzivunje zile family spirit. Wale mapepo yanayofanya mwanaume mwanamke yanayoharibu ndoa tuyavunje. Mapepo ya umasikini, sauti, vitu unavyoona unakula nyama siku za watu. Wengine kwa wiki moja anaweza kuota mpaka sijui ndoto hata mara 30. Kila siku ameota. Unajua mtu wa Mungu aliyeokoka vizuri haoti ndoto kila siku. Yaani ukiwa unaota kila siku, leo uko juu ya ghorofa, kesho uko chini, sijui kesho sijui uko juu ya mti. Hayo ni mapepo. Unataabishwa, eh? Nilikuwa tuko na bibi yangu usiku mmoja akaanza kupiga kelele, au au wa nini? Kumbe yeye yuko kwenye ndoto, anambia wewe, eh? Hao wanasema nafukuza nyani. Nikamwambia nyani sasa hizi. Yaani unaota ndoto sema Bwana Yesu, nataka sauti. Bwana Yesu, kupitia jina lako ninaomba maombi haya kwa imani. Kila pepo Sasa aondoke sasa.